Tunakutana tena katika kutizama historia ya mgogoro wa Palestine na Israeli. Kama ulikuwa haufahamu mgogoro huu, basi leo kaa nami kitako nikusimulie A to Z ufahamu nini ambacho kilijiri hadi leo Palestine na Israeli hawaelewani. Leo wacha tutizame, tufungue kurasa, tutizame mgogoro wa Israeli na Palestina, mkataba wa Oslo wa kwanza na wa pili, hujuma ambazo zilikuwepo, usaliti uliotokea na mauaji ya waziri mkuu wa Israel aliyefahamika kama Jenero Yitzhak Rabin. Makala hii imeandikwa na Lugete Musa Lugete. Leo wacha tutizame mgogoro wa Palestina na Israeli. Kiuhalisia ni ngumu sana katika sayansi na sanaa ya uchambuzi wa siasa za kimataifa na ujasusi wa kishindani. Ndani ya taifa la Israeli kuna waungwana na washenzi, lakini hivyo hivyo ndani ya mamlaka ya Palestine kuna waungwana na washenzi pia wapo. Haya yote yanaanza mwaka 1993. Waziri mkuu wa Israeli aliyekuwa anaitwa General Yitzhak Rabin na kiongozi mkuu wa PLO Yasser Arafat walikubaliana kuandaa mkataba wa Oslo nchini Norway wenye lengo la kumaliza mgogoro wa Palestine na Israeli. Katika mkataba huo, Israeli ilikubali kulitambua taifa la Palestine na kuachia maeneo yao kutoka ukingo wa Magharibi, yani West Bank na ukanda wa Gaza, na Israeli ilikubali kuondoa vikosi vyake vya kijeshi. Mkataba wa Oslo wa kwanza ulisababisha viongozi hao kushinda tuzo ya Nobel ya mwaka huo, na baada ya miaka miwili, yani mwaka 1995 Septemba, walisaini mkataba wa mwendelezo, yani Oslo 2 huko mjini Taba, Misri. Sasa ndani ya taifa la Israeli, kundi la Wayahudi wa chama cha mlengo wa kulia na sera za kiafidhina, yani Likud, chini ya gaidi nambari 1 duniani Benjamin Netanyahu. Mkataba wa Oslo wa kwanza ulisababisha viongozi hao kushinda tuzo ya Nobel mwaka huo, na baada ya miaka miwili, yani mwaka 1995 Septemba, walisaini mkataba wa mwendelezo, yani Oslo 2. Ilikuwa ni huko mji wa Taba nchini Misri. Ndani ya taifa la Israeli, kundi la Wayahudi wa chama cha mlengo wa kulia na sera za kiafidhina, yani Likud, chini ya gaidi nambari 1 duniani Benjamin Netanyahu, kikaanzisha maandamano kupinga mikataba ya Oslo, na hatimaye mwezi Novemba mwaka 1995 waziri mkuu wa taifa la Israeli ndugu Yitzhak Rabin alipigwa risasi akiwa kwenye mkutano. Aliyempiga risasi ni jasusi wa shirika la ujasusi la ndani ya Israeli, Shin Bet. Yitzhak Rabin aliuawa na mshambuliaji aliyekuwa na msimamo mkali wa Kiyahudi, jina lake ni Yigal Amir. Mauaji hayo yalitokea tarehe 4 Novemba ya mwaka 1995 katika mji wa Tel Aviv huko nchini Israel. Amir alimuua Rabin kwa kumpiga risasi baada ya hotuba ya amani iliyoandaliwa katika uwanja wa Malkutha, Israel, hotuba ambayo ilikuwa inalenga kusonga mbele na juhudi za amani za Palestina. Mauaji ya Rabin yalisababisha huzuni kubwa na yalikuwa na athari kubwa sana kwa mchakato wa amani katika eneo hilo. Yigal Amir alikamatwa mara moja na baadaye akahukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa mauaji ya Rabin. Sasa mauaji ya Yitzhak Rabin yalirudisha nyuma mchakato wa amani na viongozi waliofuata wa taifa hilo la Israeli waliukana mkataba wa Oslo. Baada ya kifo cha Yitzhak Rabin, Shimon Peres alichaguliwa na bunge kuwa waziri mkuu wa Israeli kwa kipindi cha mwaka mmoja tu kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 1996, ambapo Peres aliukana mchakato wa amani na mikataba ya Oslo, mkataba wa kwanza na wa pili, na kupelekea juhudi za amani kufifia katika taifa lao. Mwaka 1996 hadi mwaka 1999, Benjamin Netanyahu alishinda waziri mkuu wa Israeli na kutangaza kujenga makazi 5,000 ya Waisraeli ndani ya mamlaka ya Palestine. Hii iliongeza chuki na kufifia mpango wa amani. Kofi Annan ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alitembelea Israeli kuwashawishi viongozi hao kuachana na huo mpango. Hilo likashindikana, na Marekani ilibariki uvamizi huo kwa kutoa fedha za ujenzi wa makazi haramu ya Mazayuni ndani ya mamlaka ya Palestina. Wakati Marekani Anatengeneza shambulio la Septemba 11 ili apate uhalali wa kuvamia nchi za Kiislamu na kudhoofisha uchumi wa Iraki na mataifa ya Mashariki ya Kati. Israeli alitumia fursa hiyo kuwapiga wa Palestina, hasa baada ya waziri mkuu wa Israeli kuingia msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa akiwa amevaa viatu. Moshe Dayan alifanya hivyo kwa makusudi, akijua kwamba Wapalestina watajaa upepo ili awatandike vizuri. Benjamin Netanyahu, gaidi nambari 1 duniani, ni kikwazo kwenye mchakato wa amani kati ya Palestina na Israeli. Alikuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1999 na baadaye kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2021 na sasa hivi kuanzia Disemba 2022. Ingawa kumekuwa na malalamiko dhidi yake ndani ya Israeli, lakini Benjamin Netanyahu anaungwa mkono kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya Israeli. Pia ni kiungo muhimu sana kwa Marekani na washirika wake katika kudhoofisha maadui wa Marekani. Ingawa kumekuwapo na malalamiko dhidi yake ndani ya Israeli, lakini Benjamin Netanyahu anaungwa mkono kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya Israeli. Pia ni kiungo muhimu sana kwa Marekani na washirika wake katika kudhoofisha maadui wa Marekani wa Mashariki ya Kati, ikiwemo Palestina, Syria, Iran, Yemen na Qatar. Benjamin Netanyahu ndiyo chawa wa Marekani katika utekelezaji wa operesheni za kuua wataalam wa nyuklia kutokea Iran. Na hoja za Wapalestina kuwa taifa kamili na kutambulika duniani linapingwa na wahafidhina ndani ya Israeli, hasa Wayahudi wa mchongo waliotoka Ulaya kuhamia Palestine baada ya vita ya kwanza ya dunia. Hii ni makala ambayo imeandikwa na kuchorwa na Lugete Musa Lugete. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, basi ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana, basi siku njema iwe nawe. Leo tuishie hapa, niseme bye bye.